Mkutano wa kilele wa viongozi wa nchi tajiri na zile zinazoinukia kiuchumi duniani za kundi la G20 unaendelea Hamburg, Ujerumani. Kansela Angela Merkel amewaambia wajumbe kuwa mamilioni ya watu wanataraji mkutano huo utatatua matatizo ya ulimwengu na kuwaonya kuwa lazima wajiandae kulegeza misimamo na kufikia mapatano. Awali polisi walitumia mizinga ya maji kuwatawanya waandamanaji wanaopinga mkutano wa G20. Hamburg ni ngome ya makundi ya misimamo mikali ya mrengo wa kushoto. Usalama umeimarishwa ambapo polisi kutoka sehemu za nchi nzima wamepelekwa na maafisa 20,000 wanapiga doria mjini humo. Ujerumani imeahidi kuwachukua waomba hifadhi zaidi kutoka Italia. Sasa itaanza kuwakaribisha wahamiaji 750 kwa mwezi badala ya 500. Italia inasema imeshindwa kukabiliana na mmiminiko wa wakimbizi. Mawaziri wa Umoja wa Ulaya wamepinga pendekezo la Italia la kuzitaka nchi nyingine za Ulaya kufungua bandari zao kwa wahamiaji. Rais wa Zambia Edgar Lungu ametangaza hali ya hatari ili kukabiliana na alichokiita vitendo vya hujuma kutoka kwa wapinzani. Ni baada ya soko kubwa kabisa nchini humo kuchomwa moto. Rais Lungu amekanusha madai kwamba anataka kuanzisha utawala wa kidikteta, akisema wapinzani wanajaribu kuyapindua matokeo ya uchaguzi wa mwaka jana yaliyomrudisha madarakani. Na hali nchini Venezuela bado ni tete baada ya polisi kupambana na waandamanaji wanaoipinga serikali. Polisi walitumia mabomu ya kutoa machozi kuwatawanya wapinzani katika mji mkuu Caracas. Venezuela imeshuhudia maandamano dhidi ya serikali kwa miezi mitatu. Watu 90 wameuawa mpaka sasa.